زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. أمجادنا تاريخنا وسلامنا، إسلامنا ملأ الوجود جمالا.
سلام الله عليكم ورحمته وبركاته أعزائي. نحمده مولانا بمنه علينا، فثم نصلي على خير الخلق محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وبعد إخوتي، إن الهاتف له جهتان، أي الخسارة والفائدة. Ndugu zangu, baada ya kuwa tumemshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallama, katika ujumbe huu, kumbusho huu, tunazungumza chombo hichi simu, kwamba hii ina sehemu mbili kama ambavyo tunafahamu, ina faida yake na hasara yake pia. Kwa namna hiyo tunataka kukumbushana, hasa tukielezea matatizo yanayopatikana sasa hivi katika mujtamaa wetu wa vijana wetu, ambapo tunaona pia wanashindwa kusonga mbele, kwenda mbele kimasomo kwa sababu ya hatifu ya simu ambazo wanazimiliki. Kama ambavyo pia tatizo hili limekuwa pia katika familia, mke mme, hapana maelewano baina yao kutokana na kwamba wanakuwa wanashughulishwa sana na simu zao, kadhalika vile vile watoto wao. Kwa hivyo hii ni hasara kubwa. My brother, can you tell about this phone?
Now, yes, I got telephone have an advantage and a disadvantage.
Yeah.
About the disadvantage, it's taking a lot.
Yeah.
The students, for example, the students, they taking a lot of time.
Yeah. Yeah.
They playing with
Yes.
phone. By this, they lead to take off their duties. Therefore, the telephone, it separates the family, wives and husbands. Therefore, the telephone, they lead the separating the family. Therefore, the boys and girls,
Yeah.
they use the telephone to deal with the bad things or to join with a bad group. The telephone have advantage and a disadvantage, but a lot of disadvantage is taken in our environment.
Thank you, my brother. Ustadhi, tunamshukuru kwa kutupa ujumbe mzito ndugu zangu, kama tulivyoeleza mwanzo kwamba simu sasa hivi imechukua sehemu kubwa katika maisha yetu, na kwa bahati mbaya tumekuwa tunatumia katika mambo ambayo si yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana mambo mabaya ambayo yanatusababisha pia tusisonge mbele, kama ambavyo tulivyozungumza mwanzo kwa vijana wetu, wanafunzi katika familia zetu na kadhalika. Kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba mpaka sasa watoto zetu wamekuwa wanaingia katika mahusiano kabla ya kufikia wakati wao. Sababu kubwa ukija kutafuta utakuta ni simu zao. Lakini si hivyo tu, imepelekea baada ya kuwa wameingia katika mahusiano, wamekuwa wanatuletea vizazi ambavyo si vya kisheria, vizazi ambavyo vinakosa wa kuwalea, Vinakosa wa kuwahidimikia. Ndio hivyo hivyo vizazi ambavyo baadaye vinakuja kuwa ni vizi, wanaiba, wanakuwa majambazi, wanakuwa wanaheshima, wakitusi, wakiuana katika mujtama. Ndugu zangu katika imani, chanzo kikubwa ukiangalia ni simu zetu, ni simu wanazozimiliki. Hatusemi kwamba watu waache kutumia simu, tunasema watu wajue namna gani wanafaidika kutokana na simu zao, kwamba wakizitumia katika kheri ni kheri kwao, na kama tulivyokumbushwa ndugu zangu kwamba tutaulizwa sisi siku ya mwisho kwamba kutokana na wakati wetu vipi tuliutumia. Ikiwa tuliutumia wakati wetu vizuri vyema kupitia simu zetu, basi inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na malipo. Nasallallahu salama wa ayujziana insha Allah khaira aljazai fima qaddamnahu wa dhalika ibtigha mardatihi wallahu ta'ala almuwaffiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.